Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amejibu hoja inayotajwa kuwa vijana wa BBT, yani Jenga Kesho Iliyo Bora, wametelekezwa kwa madai ya kuwa wengi wao hawajapatiwa maeneo ya shughuli za kilimo baada ya kumaliza mafunzo yao. Silinde amesema vijana zaidi ya 400 waliotarajiwa kwenda kwenye shamba la Ndogowe wameshindwa kwenda katika eneo hilo kutokana na uharibifu wa miundombinu. Silinde amejibu hoja hiyo alipokuwa akizungumza na vijana wa Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, katika eneo la Chinangali 2 yaliko mashamba ya mradi huo. Amewatia moyo vijana 268 waliopo katika programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, waliopo katika shamba la Chinangali 2 na kuwataka wawe wazalendo ili waweze kutimiza ndoto zao katika kilimo biashara.
Hapa mtafanya kazi ambayo tulikubaliana. Sawa sawa jamani. Tumepita kwenye mashamba, tumeanza kulima, na hii yote ni kwa sababu tumesema kwamba lazima tufungue mashamba, vijana mfanye kazi ya kilimo itakayokuwa ya mfano kwa taifa zima. Mtasema kama kaka yenu, sitazungumza kama kiongozi. Naomba niwaambie jambo moja. Mwanzo wowote wa jambo ni mgumu. Hakuna jambo jepesi. Hakuna urahisi katika maisha. Mtu yoyote anayefikiri maisha ni marahisi hawezi kufanikiwa. Mpaka tulipofikia hapa kama wizara, ajenda hii leo tulipofikia hapa, ilikotoka ilikuwa ni ngumu kuliko leo. Mimi huwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri. Wakati BBT inaanzishwa haikuwa na bajeti hata shilingi moja, hata senti moja. Yalikuwa ni mawazo ya rais, akamshirikisha waziri, akashusha chini. Yalipata upinzani mkubwa sana, ilionekana ni jambo lisilowezekana. Leo limefika hapa kwa sababu ya misimamo ya Mheshimiwa Rais, msimamo wa Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji. Ndio maana leo tuko hapa. Sasa kwa nini ninasema haya? Najaribu kutoa ufafanuzi katika maswali ambayo baadhi ya watu wanahitaji ufafanuzi. Nyinyi wote hapa ni mashahidi. Hakuna mtu asiyejua kwa nini leo watu 260 mpo hapa Chinangali. Hakuna asiyejua kwa nini leo watu wa Ndogowe 400 plus bado hawajaenda. Kila mmoja anafahamu. Ndogowe ni kwa sababu miundombinu bado haijakamilika. Hakufikiki. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kudanganya. Kama eneo bado halijakamilika, hatuwezi kuwapeleka watoto wa watu wakateseka. Kwa nini mpo Chinangali? Tumesema hatua ya Chinangali imeshafika mbali zaidi, na nyinyi wote ni mashahidi. Ndio maana leo mkandarasi yuko saiti, nyinyi na mimi ni mashuhuda. Mkandarasi anaendelea na kazi, anamalizia, yuko kwenye mkataba. Ndani ya miezi mitatu, msimu huu wa kilimo unapoisha, shughuli zote zitaendelea kama mlivyokubaliwa. Mimi na nyinyi tunajua shamba la Chinangali liko hapa kwa sababu mtalima mazao ya mboga mboga kwa maana ya horticulture. Na demand ya horticulture duniani ni kubwa kuliko kitu chochote. Mimi nimepata bahati kwenda kwenye mikutano ya food security London, Italy. Demand ya Europe na nchi zote duniani wanataka horticulture. Na ndio biashara kubwa ambayo nchi za jirani kama Kenya wanafanya. Sasa ni nini kwa nini sasa hivi tumeanza na alizeti badala ya horticulture? Nyinyi ni mashahidi, tumechimba mabwawa hapa, tunaendelea kumalizia. Kuna visima vipo vinaendelea kumaliziwa. Tulipoona mmeletwa hapa ili msikose shughuli ya kufanya, tusimalize msimu. Maana kinyume na hapo mnataka serikali iseme jamani, rudini tena nyumbani tusubiri mkandarasi amalize. Sisi tumesema twendeni tukaanze, na hichi ndicho tulichokifanya. Kazi ianze.
Unajua, unapokuwa hapa tunawaza tofauti na unapokuwa nyumbani. Sijui kama mnanielewa jamani. Mimi huwa nawaambia watu, sisi tuliotoka vijijini, wale wanajua, wale tulioishi vijijini, sisi tulioishi kwa kulelewa na bibi na babu, sisi tunajua nini maana ya maisha. Ila mtu ambaye hajapitia struggle tuliopitia sisi hawezi kujua maana ya maisha ni nini. Ndio maana mimi huwa nilikuwa nawaambia watu chuoni, mtu anayelala chuo uwezo wake wa kufikiri ni tofauti na mtu anayelala nyumba ya kupanga. Kwa sababu mtu wa chuo anawaza amalize chuo ndo akapanga. Mtu akipanga anawaza akanunue kiwanja. Sijui kwa umeelewa. Na mtu mwenye kiwanja hawazi tena kulala, anawaza sasa nitafute hela nijenge. Kwa hiyo kadri unapokuwa kwenye hatua moja unafikiri kwenda mbele. Sijui kama tunaelewana jamani. Ndio maana leo hapa tukiwaacha nyumbani tutawaza kumaliza miundombinu, lakini uwepo wenu hapa unatufanya muda wote tufanye kazi masaa 24. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo hakuna mtu hapa amekuja hapa kutelekezwa, hakuna mtu hapa ataachwa, na niwahakikishie malengo ya Dr. Samia Suluhu Hassan tutayafikia. Hii kazi niwaambie tunaiweza. Na niwathibitishie hakuna mtu anaweza kutukatisha tamaa kwenye hili. Hayupo. Kwa sababu tunajua tulikotoka, tunajua vision tulionayo, tunayokwenda. Na niwaambie nyinyi hapa ndio mliobeba funguo ya vijana wengi mbele. Nyinyi hapa. Yaani nyinyi mkiharibu hili jambo mmeua ndoto za vijana wengi wa baadaye. Kwa sababu nyinyi ndio ufunguo. Ndio maana hata kwenye maandiko yote anasema kijana wa kwanza kuzaliwa katika familia yake akikosa mwelekeo, likely na wadogo zake wanapoteza mwelekeo. Kwa sababu watoto huwa wanajifunza, ukiacha mzazi, mwalimu wake shuleni, kaka yake au dada yake wa kwanza ndio anakuwa kioo. Angalia familia nyingi zilizoyumba. Tunaoanza ndio tunaopoteza mwelekeo wa watu wengine. Na that's the fact. Ukiona kaka amekwenda, kaka labda alipenda shule, utaona hata wadogo zake watapenda shule. Kwa sababu ndio mfano wao. Ukiona kaka ameharibu, likely mara nyingi 90% plus anaweza akatokea mtoto wa tatu wa nne akanyanyua familia, lakini wa kwanza akiharibu unakuta ni mlolongo mzima. Level ya familia hii, jipime wewe binafsi. Sasa nyinyi mkiharibu, manake mnataka sasa na wengine wote waharibikiwe. Tukishindwa la Chinangali, manake na la Ndogowe lishindwe. Mwaka huu tunataka tufungue mikoa mingine mitano na yenyewe ishindwe, si ndio maana yake? Hatuwezi kuwa binafsi kwa kiwango hiko. Changamoto kubwa kwenye taifa letu ni ubinafsi. Selfish of the highest order. Ubinafsi uliopitiliza. Kufikiri sisi ni bora kuliko watu wengine. No. Hatuwezi kuendesha taifa kwa hiyo staili. Kwa hiyo mimi ninawaomba kama vijana wenzangu, hapa nyinyi mmekuja kwa kazi moja tu. Na bahati nzuri, bahati ya pekee mlionayo, serikali imewapa lease ya eneo. Lease maana yake ni kukodi. Hata mimi title zangu za nyumba ni lease. Nimekodishwa na nchi miaka 99. Ardhi imeandikwa pale. Maana unaweza kukodishwa miaka 33, unaweza kukodishwa miaka 66, unaweza